Naitwa Dr. Felix Faustin Mungulu, daktari bingwa mbobezi wa homoni na sukari kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Kwa sasa kuna ongezeko kubwa la ugonjwa wa sukari kwa vijana kuliko zamani, na sasa sababu kubwa ni mabadiliko ya mfumo au mtindo wa maisha. Kwanza kabisa kumekuwa na ongezeko la matumizi ya vyakula na vinywaji visivyo na afya, vyakula vyenye mafuta mengi, sukari nyingi na wanga uliokithiri, hali ambayo hupelekea mwili kuongezeka uzito kupita kiasi na kupelekea mwili kushindwa kutumia insulini vizuri, hali ambayo inaweza kupelekea kusababishwa ugonjwa wa sukari. Na jambo la pili ni vijana kuto kufanya mazoezi. Maisha ya sasa yamepelekea vijana kujikuta kufanya kazi nyingi zinazohusisha kukaa muda mrefu, ikiwemo matumizi ya kompyuta kwa muda mrefu, matumizi ya simu kwa muda mrefu na kuangalia TV pia kwa muda mrefu. Mwili unapokosa kufanya mazoezi hupelekea hali ya sukari iliyopo mwilini kushindwa kutumika vizuri, hali inayopelekea unene kupitiliza na pia kupelekea kupata hatarishi ya kupata shida ya sukari. Jambo la tatu ni kuwa na historia ya sukari kwenye familia. Kama mzazi, ndugu wa karibu au mwanafamilia akiwa na changamoto ya sukari, kuna uwezekano mkubwa wa kupata shida ya sukari. Lakini historia hiyo ya familia si jambo pekee ya kupelekea mtu kupata changamoto ya sukari, isipokuwa mtindo bora wa maisha unaweza ukasaidia vizuri kupunguza hatari hiyo. Rai yangu kwa vijana ni kubadili mfumo wa maisha usiofaa, kula vyakula vyenye afya, kupunguza ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, kupunguza ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi au wanga uliokithiri, kukumbuka kufanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku. Pia ni muhimu kupima afya mara kwa mara, kupima kiwango cha sukari mwilini, kupima uzito, kupima shinikizo la damu na pia kufuatilia mwenendo wa mwili mapema kabla madhara hayajatokea. Afya ni uwekezaji muhimu kwa maisha ya sasa na ya baadaye.